Kwanza congratulations Kapi kwa ushindi leo. Pengine unazungumziaje mechi imekuwaje?
Asante, asante. Mechi imekuwa poa, ilikuwa kwa sababu kwanza ilikuwa ngumu na expectations zetu pia zilikuwa tunajua kabisa game itakuwa ngumu kwa sababu ya venye sasa ligi inaelekea mwisho, alafu plus ile race yenye tuko nayo na Rainbow, so ilikuwa tunatazamia game itakuwa ngumu, lakini tunashukuru Mungu ametuwezesha, tumejipanga poa, tunashukuru yani tumepata win kubwa.
For the past two matches, tukitoa mechi ya leo, mechi iliyopita mlikuwa na moral sana.
Yeah.
Pengine kichocheo cha hii moral kinatoka wapi?
Chocheo cha morali kinatokana na usimamizi wetu wa timu. Sasa naona kuna love, kuna teamwork plus mashabiki pia, yani kuna ile morale yenye sasa wanatusupport nayo, so inabaki hatuna jinsi tu kufightia team na ku produce results poa zenye zinaweza watia morale pia au kuendelea kutusupport.
For the past two matches plus hii umekuwa ukipiga magoli. Kwanza unajihisi vipi unapocheka na nyavu?
Yeah. Najihisi poa sana. Mwanzo nikifunga bao alafu niko na timu yangu imeshinda, huwa na feel poa sana. Lakini kama game ya juzi ya Rainbow nilipofunga bao alafu bado tena tuka draw, yani niliona ni kama sijafanya kitu kwa sababu ya venye huwa napenda nikifunga bao mimi nimesaidia timu yangu kushinda. Lakini sasa nilipofunga bao then game ikaenda draw, nilifeel yani kama bado hakuna kitu nimefanya. Lakini kama leo venye nimefunga bao plus tukashinda, yani so yani na feel yani kama kuna mchango fulani nimechangia timu, so na feel poa sana na na feel kuwa motivated.
Mmeongoza ligi kwa muda. Kuna time mlikuwa mmeacha watu na gap kama alama 11. Kuna mahali hapo katikati, sijui pengine shida ilikuwa wapi, kwa sababu kuna draw mlipiga back to back, kuna draw ya 3-3 ambayo mlishuhudia hapa. Tatizo lilikuwa wapi hiyo time?
Tatizo ni injuries bro. Key players, yani tumekuwa na injuries kama mimi mpaka sasa sija recover poa, lakini kuna ile upendo wa timu yenye niko nao yenye bado na fight ya tu team, like injuries sana. So umeona kama leo kuna key players kadhaa wenye hawakuwa, so ni injuries yani ndio zimeturegesha nyuma sana yani, lakini tunaomba Mungu tunakaza hivyo hivyo tu yani. Maybe Mungu atatufungulia tutarudi kwenye position yetu poa.
Imebaki na mechi mbili, moja ikiwa dhidi ya Liberty kama sijakosea, na pili dhidi ya 3K.
Kweli.
Mtakuwa mnasafiri ni Kiambu kule Embu, ya Embu.
Embu.
Pengine matayarisho, kwa sababu najua katikati ya wiki mtakuwa mnasafiri, matayarisho yapo vipi? Kwa sababu najua matayarisho yatakuwa yanaanza rasmi. Matayarisho yenu ya away huwa yapo vipi?
Matayarisho yetu ya away huwa yako juu sana. Kwa tunajipanga poa na kutiana nguvu, morale, kwa sababu unajua game za away huwa zina challenges nyingi sana, kwa sababu first of all hujui kama unacheza ground gani, plus opponents unacheza naye, plus mareferee pia huwa hawako neutral, yani hawako poa yani. So yani wako na challenges mob, lakini huwa tunajitia moyo, tunajikaza na tunaenda fight tu hivyo hivyo.
Mechi mbili zimebaki, maybe tutashuhudia tussle ya NSL Sport ikienda mpaka last game, ama kimtazamo wako unatarajia nini pekee?
Mtazamo wangu mimi natazamia kwamba tunaweza rudi pale position 1 kwa sababu sasa tunaenda 3K, hatutazamii ku lose hiyo game. Morali iko, naona kama winning sahi, yani ile winning spirit sahi imesharudi. So nina imani game ya 3K tutaenda ibuka na ushindi, alafu tumalizie Liberty to win. So tuangalie mahesabu ya wale jamaa kama itaendaje, kwa sababu hao ndo wako mbele. Ile gap ya mabao ndo yani inatupa changamoto sana. So endapo kama hawata lose game ama watateleza mahali maybe draw, then tutakuwa hivyo hivyo ndo tumepoteza number 1, lakini endapo watateleza watajuta, kwa sababu sasa hii yani imefika pale ile mahali kwamba acha tuombeane tu njaa hivyo hivyo.
Kwa hiyo sasa ni kuombeana njaa. Na maybe inapokuja kwa swala la soka Kilifi, unaweza ukazungumzaje hali ya soka? Tuseme kuna mwamko ama kimtazamo wako,
Sasa hii naona kama kuna mwamko sana kulingana na venye tumekuwa tukiongoza ligi kutokea mwanzo mpaka sasa hii. Naona mashabiki sasa hii, naona kama sasa hii kulikuwa na mashabiki wengi sana. Ushaona, wamekuja angalia kama Young Bulls watafanya nini ama mtu fulani atafanya nini. Sasa una viongozi pia wa Kilifi County wa michezo pia wamekuwa hapa wakatusupport. Sasa unapata yani vijana pia sasa hivi wamepata ile morale kwamba kumbe soka inaweza fanya kitu fulani, soka inaweza fanya hivi, ushaona. So inakuwa ni morale mpya. Naona kama soka imeamka tena huko.
ushauri wako ni gani kwa mashabiki wa Young Bulls, kwa mashabiki wa soka Malindi na Kilifi kwa ujumla?
Yani napenda kuhakikishia kwamba hizi game mbili zimebaki Hakuna hata moja yenye tuta lose. Kwa hivyo wazidi tu kutuombea na kututia moyo, tuzidi kuombea na dua tuweze kufanikisha lengo letu la kuingia ile Super League pale.
Shukran sana captain, na kutakia kila laheri wewe pamoja na kikosi kizima cha Young Bulls.
Shukran, shukran.